Ndugu yangu.
Uko vizuri?
Ah, mimi niko vizuri.
Vipi afya imetengamaa?
Ah, fresh. Sasa hivi fresh, maisha yanaendelea. Yeah.
Vipi ni mwanangu Mchome?
Ah, unanipigisha shoti tena au sio?
Familia.
Ah, hamna. Vitu vya kawaida tu. Yeah.
Ba tuzungumze sasa juu ya kitu ambacho kinaendelea hivi sasa. Ujio wa Irizar yenu watu wanaiponda sana. Wanaacha kuzungumza masuala ya uwanja, wazungumza kuhusu Irizar. Unaizungumziaje?
Chuki, chuki na wivu. Yeah, chuki na wivu. Yanga wana wivu sana na sisi. Yaani na tulichogundua kwamba Yanga sisi ni watu ambao wanatufuatilia. Role model wao. Yaani sisi tukifanya kitu, ukiangalia kipindi hiki, kitu ambacho kimejadiliwa katika peji za mashabiki wa Yanga na peji za mashabiki wa Simba, Irizar. Na ndio kitu kimekuwa brand kubwa kuliko kitu chochote. Wamejitahidi kuipush basi yetu na sisi yetu tumelipush, limeenda mjini. Mpaka nazungumza na yeye sasa hivi Afrika nzima inajua kwamba Simba imeleta basi aina ya Irizar. Ni heshima kubwa kwa sababu tunapoliongelea Irizar tunaongelea basi lenye thamani, mabasi ya kisasa, new model, basi za kisasa hizi. Na nasikitika asilimia kubwa ya watu wa Yanga hawajui magari. Yaani ndio kitu ambacho kinawasumbua. Hawajui kwa sababu unaposema gari used, hatukatai. Magari used kweli yapo. Ndio yanakuja Tanzania. Na asilimia kubwa ya Tanzania wengi tunaagiza magari used. Na sio kama magari mapya haji. Yanakuwa na gharama kubwa. Umeelewa? Na kama ukiona gari mpya imekuja, gharama yake inakuwepo kubwa na hata uwepo wingi, yani ule wingi unakuwa ni mdogo. Kwa mfano kama Tanzania mpaka sasa hivi tuna Irizar tatu.
Tatu.
Tanzania yani nchi nzima Irizar ziko tatu tu. Kuna ile kampuni ya Babasi ya kwenda Mwanza, Azam wanalo na Simba Sports la tatu. Nchi nzima. Umeelewa sijui sasa. Kwa hiyo kama nchi nzima ina basi tatu, tafsiri sahihi kwamba ili basi lenye thamani kubwa, new model. Na ili uamini kwamba Irizar ni new model, twende nje ya Tanzania, tuangalie Ulaya. Timu nyingi za Ulaya zinatumia Irizar. Liverpool wanalo, Madrid wanalo, Bayern wanalo, PSG mabingwa UEFA wanalo. Umeelewa vizuri? Alafu wewe leo hii unainuka kutoka Jangwani dampo. Leo hii unainuka kutoka Jangwani kwenye parking ya magari. Unainuka kutoka Jangwani kwenye malisho. Unakuja unaisema Irizar ambayo ili basi linatumika dunia nzima. Basi la kisasa new model lenye thamani kubwa. Hii ni elimu Yanga ambayo ameikosa. Hii ni elimu mashabiki wengi wa Yanga hawana kichwani mwao. Umeelewa vizuri? Magari yanakuja kwa model, yaani tunakuja kwa muda au tunasema kwa vipindi. Kwa matoleo. Kweli kuna gari inaweza kaja Tanzania ukaiona imekuja. Lakini ukaona kabisa gari ni used kutokana na mwaka uliotengenezwa gari. Utakuta gari imetengenezwa mwaka 1999. Imekuja leo Tanzania. Hiyo gari used. Umeelewa vizuri? Gari imetengenezwa mwaka 2025. Alafu imekuja Tanzania, mnasemaje used? Wewe utakuwa na akili timamu.
Kwa namna fulani Yanga kama anateseka hivi.
Hebu turudi tufanye uchambuzi. Umeona zile Costa? Costa zimeanza kutengenezwa mwaka 1970 Costa. 1970 ndio Costa zimetengenezwa. Costa ya kwanza kuja imekuja 14B. Costa ya pili imekuja 12H. Zimekuja 1HZ, zimekuja 15B. Umeelewa vizuri? Mpaka zikaja nini hizi 24. Umeelewa vizuri? Hizo ni Costa zimekuja. Leo hii Costa ametoa gari mpya ambazo zinatembea katika msafara wa rais tu, zinaitwa V8, zinauzwa milioni 150. Leo hii ukija kusema eti ile Costa used utaonekana ni kichaa. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Yanga wana upungufu kidogo, tuwapeleke Mirembe. Mimi nakwambia ukiona shabiki yoyote wa mpira wa Yanga au timu gani anasema lile basi ni used, ana mapungufu kichwani kwake.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba pia na wao wameingia kwenye huo huo.
Achunguzwe na yeye. Yeye pia achunguzwe. Basi limetangazwa mwaka 2025 unasema used. Basi ndio yenye thamani duniani. Basi new model ambayo dunia nzima anatumia, unakuja kusema eti basi ni used, una mapungufu kichwani. Tukupeleke Mirembe.
Mandala.
Mimi nakwambia kuna baadhi ya vitu sio vya kuvizungumza, tunaonekana tuna akili hadharani. Kuna baadhi ya ushabiki tusiulete. Haya mambo ya kitaalamu ya kiufundi. Tunapozungumza masuala ya basi, unakuja kwa engine capacity, si imetembea kilomita ngapi, si imefanya nini, utakuja kuonekana mtu wa ajabu. Zile basi Irizar, wewe nikupe mfumo wake.
Nipe mfumo.
Miaka ya nyuma mabasi yalikujaga zile Volvo kama unazijua. Zilikuja Isuzu. Zikaja sijui Yutong, zikaja Scania Spanda class zile Marco Polo. Scania akaja kutoa basi aina G7. Umeelewa vizuri? Hii Irizar ni kampuni ya kutengeneza mabodi ya mabasi ambayo ipo Brazil. Hivi vitu Yanga hawezi kuvijua. Unaposikia Irizar ni kampuni ya mabodi ambayo lipo Brazil, yani kampuni ipo Brazil inaitwa Irizar. Wameingia ubia na kampuni za magari Scania na Benz kwamba tunakutengenezeeni Benz bodi la Irizar, tunakutengenezeeni Scania bodi la Irizar new model, ambayo kampuni bodi lake la mwisho lilikuwa linaitwa Spanda Class, ambayo ni zile Marco Polo unazoziona. Umeelewa vizuri? Baada ya kutengeneza bodi la Irizar, na ndio maana kuna Irizar aina ya Benz, alafu kuna Irizar ni Scania. Ile Irizar ya Simba mashine yake inaitwa G8, G8. Ally Kamwe hawezi kujua.
Mashabiki wengi Ally Kamwe wote hawawezi.
Sio mashabiki, mashabiki wa Yanga hawezi kujua. Mwite Uchebe Yanga yule hajui chochote. Ile mashine basi ya Simba inaitwa G8, G8. Umeme.
Chebe haelewi hapo.
Lile basi lina turbo intercooler, lile basi lina piston 12, lile basi lina 24, lina pump ya umeme G8. Ndege. Yaani ile basi kwa saa linatembea kilomita 250 kwa saa, ambayo gari la kawaida kwa saa linatembea kilomita 80.
Vitu kama hivyo, gari ya Yanga ikitembea inalipuka.
Nisikilize, sisi tulipote magari na Yanga ya mwone basi lao, na sisi tulipoa kama lile. Sisi tumetembea siku hiyo, Tumepanda siku hiyo, baada ya kushuka migongo inauma.
Siku moja.
Hatujapanda tena hilo basi, tukaliacha. Tukaagiza Zumtom, mwone Zumtom. Yanga mpaka leo analo basi lao. Limeandikwa mashine tata bodi inta, anta sio anta. Wanalo mpaka leo.
Kumbe hizi kelele wanateseka sana eh?
Nisikilize, tunapokuja kwenye masuala ya magari.
Ndio.
Simba sisi tulipewa mabasi pamoja na kampuni ya Kilimanjaro.
Ndio.
Wao na sisi. Sisi ile basi yetu mpaka leo walipo lipo huko tunafugia kuku. Yanga wanalo wanatembelea wanawake. Wanalo. Wanatembea wanawake, wabishi wanalo. Tukapewa maantari. Sisi tumelitupa huko. Yanga wanalo wanatembelea wanaume. Tukanunua Zumtom. Umeelewa vizuri? Leo hii Simba anamiliki Irizar. Hiyo Irizar tunayomiliki sisi, Afrika nzima timu tatu tu. Timu hizo
tatu.
Wale wa Misri wale National, Azam na Simba. Afrika nzima. Ukitoka hapa Afrika hakuna, unaenda Ulaya unalikuta Barcelona lipo. Madrid wanalo, Chelsea wanalo, Arsenal mabingwa wa Uingereza wanalo, PSG mabingwa wa UEFA wanalo. Yaani basi ambayo anatembea bingwa wa UEFA, wao wanasema used, wasikichaa. Siwapeleke Mirembe hao, wazima kweli. Yaani bingwa wa UEFA ndio anatembelea, wao wanasema used. Wewe mzima wewe. Ally Kamwe aache kujizalilisha, ni mtu mkubwa. Kuna baadhi ya mada tuachie sisi mashabiki kwa mashabiki. Yeye akae pembeni atajizalilisha. Unapokuja kusema Irizar used, kwa hiyo unatukana PSG wanaotumia Irizar. Wewe kule Ulaya ushakuona kuna mtu anatembelea Anta? Ushaona anatembelea Anta kule? Lakini sisi Tanzania unaona Simba nalo. Lile basi la Simba baada ya kutua, ligi yetu imepanda thamani.
Hizo za ndani unanipa hizo.
Yaani baada ya lile basi kutua tu bandarini kufuatwa, ligi ya Tanzania imepanda thamani na ubora. Ligi inapandishwa na thamani kutokana na muonekano wa ligi, timu kwa thamani za timu. Leo hii ligi ya Tanzania kuna timu mbili wanatumia basi aina nini ya Irizar. Timu ngapi? Mbili. Ambayo Afrika nzima kuna nchi moja tu inatumia Misri, basi nchi hiyo moja. Kwani tusithamini Simba? Na namshauri Ally Kamwe, mimi namjua Ally Kamwe. Asije akamjaza upepo GSM akaenda kununua Irizar, atafilisika GSM. Mimi nakwambia asijaribu. Yaani Ally Kamwe asije kumtia ujinga eti oh kanunua Irizar. GSM atabaki na magodoro. Atafilisika, atabaki na magodoro. Asimsikilize. Jeruti, nisikilize. Muogope tajiri ambaye anaongea maneno hayo Matatu.
matatu.
Watu wanasemaga tajiri wao haongei sana, anasema Yanga bingwa. Sasa nataka nikufafanishia haya matajiri haya.
Ndio,
Kuna tajiri Kashaita waandishi wa habari zaidi ya mara 7 kwenda kuzindua uwanja. Mara 7, wewe mwenyewe umeenda mara 4 pale nimekuona. Wewe umeenda mara 4 ukaenda mara 7 kuzindua uwanja. Jeruti kawaita mara hiyo moja tu, alisema nitamleta mchezaji na nitaleta na Irizar. Hamjaitwa tena, mnaliona basi. Leo hii Yanga mmeitwa mara ya kwanza, mmeenda kuzindua uwanja, si mmeenda kuingia mkataba, si matokeo kuna malisho ya ng'ombe. Kuna malisho ya ng'ombe pale, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna muda lazima sisi tuelewe.
Ndio.
Mimi hii simu nakugea, hii hapa shika.
Yeah.
Hii iPhone.
iPhone.
Nakugea wewe.
Ndio.
Hii hapa. Weka mfukoni kabisa. Weka afu nakugea. Afu nakwambia nini nimekupa?
Ya nini umenipa?
Mo, mwangalie Mo.
Ndio.
Mo kipindi yeye ndio tajiri wa Simba, mwekezaji.
Ndio.
Ilivyokuja tenda kutangaza jezi.
Yeah.
Uliona jina la Mo anagombea tenda?
Ah, sijaona kabisa.
Tafsiri yako unajua nini? Au ulihisi Mo angegombea kutengeneza jezi asingeshinda?
Angeshinda.
Au Mo hawezi kutengeneza jezi?
Anaweza.
Kwa nini alikaa pembeni? Unajua tafsiri yake?
Sijui hapo. Nipo.
Haujui eh? Watu rudi Yanga. Leo hii Yanga atangaze tenda kutengeneza kisima, jina la GSM utaliona. Na anagombea atakachimbe kisima. Yupo. Tenda kutengeneza jezi, GSM utamuona.
Yupo.
Kutengeneza uwanja, GSM unamuona. Tafsiri yake ni nini? Yanga wanakuja kufa masikini kwa sababu GSM anaazimia kuleta tajiri mwingine. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu GSM anapogombea lazima ashinde yeye, na ndio maana Yanga hana tajiri mwingine zaidi ya GSM. Nimekupa simu.
Ndiyo.
Kama kuna tajiri zaidi ya GSM nitajie simu usinigee. Taja nani? Taja.
Kwenye nini?
Yanga kama tajiri mwingine ukitoa GSM simu ya kwako hiyo.
Kwenye udhamini au?
Ah, GSM Yanga ukitaja Simba si ukitaja sapo wawili, kuna Mo kuna Jeruti.
Ndio.
Yanga taja, ukitoa GSM kuna nani? Simu ya kwako taja.
SportPesa pale.
Ah, acha wadhamini bwana, mimi nimemtaja hapa nani? Mbeti Beti Power.
Hujamtaja.
Mimi nimekwambia matajiri. Ukitoa Mo Simba kuna nani? Jeruti. Yanga ukitoa GSM kuna nani? Simu yako nenda nayo kwako, nimekuachia. Taja.
Yuko yeye tu.
Yuko yeye. Tafsiri yake kwamba Yanga ndio klabu inaenda kufa maskini. Yanga ndio klabu itakuja kudhalilika kwenye ardhi hii. Watakuja kuwa wale maskini wa kutupwa kwa sababu wanamsujudia mtu mmoja. Mwangalie Mo, Mo kaangalia jicho la mbali. Nikigombea kutengeneza jezi nitashinda mimi, nitaibania Simba kwa na tajiri mwingine. Nijiweke pembeni, wagombea wengine, ashinde tajiri mwingine, tuwekeze. Leo hii Simba na matajiri wawili. Ina Mohamed na Jeruti. Mohamed anafanya mambo mengine, anatuletea Chama, anatubakishia Mpanzu, Jeruti anatuletea Irizar. Awodi la. Leo hii Yanga maskini wameishia, hawana hela. Leo hii hela kumulisha Mayele, wanaambiwa alipie kadi. Wamemchukua hadi Dosa sasa hivi anauza kadi.
Ah, Dosa huyu?
Dosa sasa hivi anauza kadi.
Anauza kadi?
Eh, si hawana hela wameishiwa. Oh, lipia kadi. Kukaa kadi ni mzigo. Si na nini? Kumbe anakamrudisha Mayele. Hawana kitu.
Wakati tunamaliza maliza, waambie chochote mashabiki wa Yanga juu ya
Nisikilize, umeona hii Simba ilivyo?
Ndio.
Simba Sports.
Ndio.
Ukiona mchezaji Simba tumemtaka sisi, hakuna timu ya kutuzuia. Simba tukitoka tunamtaka Feitoto, hakuna timu ya kutuzuia sisi. Kocha wa Simba Steve Barker aleta karatasi proposal, namtaka namba 9 Mayele. Hakuna timu kutoka Tanzania itatuzuia sisi. Sisi ndio tunaamua tumchukue tusimchukue. Wewe tajiri kaishiwa sasa hivi hamna chochote mpaka uuze kadi za wanachama. Sasa hivi wanafanya hamasa kila siku unamkuta hapa Dosa. Hapa kaburi moja. Kadi ya wanachama, kila chama ni mzigo. Si nani kumrudisha Mayele. Huwezi kushindana na Jeruti. Na asili na hapa makundi makubwa ya Simba. Jeruti ana mpango yale makundi yanayotembea na magari, yale makundi yanayotembea na timu. Mpira Pesa, Wekundu wa Temino, wakala ya VPB. Jeruti anataka waletee kila tawi Yutom, yani kila tawi analetwa Yutom la kusafiria Yutom. Hii special order. Na Kapula Magoli ya tapeleka proposal. Mzee mwanasheria anasema Kapula Magoli na basi ninatakiwa. Jeruti kanipa isiri. Kasema nataka nifanye Simba klabu ya kipekee. Matawi makubwa yote, Kapula Magoli, Wekundu wa Terminal, umeelewa vizuri? Mpira Pesa kwa mwanangu Kigumi, Wekundu wa Terminal, Wekundu wa Chalinze, Yutom, kwa sababu haya makundi yanaipa paa timu kila timu inapoenda. Jeruti kaona nguvu ya haya matawi. Kwa hiyo kila tawi sasa hivi Yutom. Simba sinaeliza kila tawi Yutom sasa hivi. Shabani Mpira Pesa anatamba, Kigumi kule anatamba, fresh maisha yanaendelea.
Nikushukuru sana.
Nashukuru.